So story ilianza nikuja huku hivi 2007. Before that nilikuwa basically mi nilizaliwa Pumwani, Eastleigh, huko Pumwani Eastleigh. Nika grow up hapo Eastleigh karibu miaka mingi sana, Ben Bella Lane. Wasa wanajua Ben Bella Lane. Niko sijui karibu na Garissa Lodge ama nini kitu kaa hiyo. Garissa Lodge nimesahau kidogo. KBS huko by Kenya Bus Service. Huko ndo ni grow up. Nilisoma chuo gani? Nilikuwa nasoma Riverbank Primary iko Ngara, alafu nikaenda St Mary's Mwea Kirinyaga, alafu nikarudi Milimani Primary iko huko ya center huko Kilimani Milimani, alafu nikaenda high school iliko Kisii High, nikamalizia Kisumu Boys, alafu nikaingia Kenya Institute of Management. Na by that time nilikuwa do job Multiple Hauliers East Africa Limited, iko hapa Embakasi, hizo matruck mingi hizo Multiple Hauliers represent. Hata ndio siku hizi kampuni yangu inaitwa, nilikuwa nataka kuita kampuni yangu, oh, jina yangu ni Albert. By the way, hata sijui kama nimwambia jina yangu. Jina yangu ni Albert. So watu niita Al ama mwito Albo, whichever, it doesn't matter. Whichever works for you. You can call me Al, you can call me Albert. It's up to you, man. Just pick whatever suits you. So hiyo ndio jina yangu Albert. Nilikuwa nafanya kazi Multiple Hauliers. Hapo ndo nilipata experience ya trucking. So vile nikuja States kulikuwa na mabest yangu wengi sana wanado trucking. But hakuna msa kuna ile information ile inaweza kusaidia kabisa kabisa. Alafu mostly kwa ile over the road, ununua truck yako, una drive trailer for 2-3 weeks hivi uko baro, alafu come home, una come home. Kama nilido hiyo by the way for 2 years. Nilikuwa na drive all over America. Nilidrive ni United States of America iko na 48 states, alafu plus Hawaii iko kwa island, alafu na Alaska iko juu kabisa. So basically nilikuwa na do job hapa Multiple Hauliers, nikakam kudu mchanganyikiwa kidogo ilikuwa wapi? So nimedrive, actually nimedrive 48 states in America by now so far. 48 states out of 40, I mean 46 states out of 48. The only states sijaienda ni Maine, Rhode Island, Alaska na Hawaii. Hizi zingine zote nimeenda. Nimedrive barabara almost zote kabisa in 2 years nikianza kudo trucking. Hata nda insert video hapo niwashow truck nilikuwa naendesha, ilikuwa kampuni moja inaitwa Swift Transportation. Nido nao kama 2 years. So anyway, back to mtaani. So nilikuwa do job Multiple Hauliers East Africa Limited Embakasi. So kutoka hapo ndio nikaanza ku apply green card kama niko job. The first time siku get green card ilikuwa 2005, I think. Alafu nikangojea, hawakuniita. But nilipata hiyo barua though. Alafu 2006 siku apply. Ndio kitu kaniambia, ni aje, hebu apply tena, you never know. Nika apply kama mwisho wa 2006, ilikuwa kama November, December hivi. 2007 naenda kuangalia barua hivi post office huko Haile Selassie Avenue, huko ilikuwa mailbox yetu. Naenda tu huko hivi mazee, nikashangaa sana. Nafika huko napata ala, everything, yani everything iko in place. Yani barua ndio hii, nafaa kwenda embassy by the 5th of January. Ah, nishaanza mbio mbio, sijui lazima utafute certificate of good conduct, alafu utafute ingine ni nini ilikuwa medical examination kwa ona assign place fulani, uende kwa daktari fulani. Nikaenda huko wiki 2, nafaa nipatiane sijui 2 weeks notice job. Ilikuwa yani hustle mbaya. Sasa ndio Februari hivi 11th, Sunday saa 5 usiku katoka Kenya. Ilikuwa first time yangu kupanda ndege by the way. Nishaenda Tanzania lakini sijai toka Kenya. Ilikuwa first time kutoka Kenya. So nitoka tu na KLM, ile Boeing 747 plane ile kubwa kabisa ile mpaka Amsterdam. Ilikuwa kama 8 hours and a half. Nikaingia Amsterdam, ilikuwa kama asubuhi hivi, nikakuwa na layover kama ya 6 hours, alafu ndio nikaingia hiyo ikaitwa Northwest, siku hizi inaitwa Delta, kama saa 4 hivi AM. Nikafika US hapa hivi Minnesota, nika Minnesota juu Caesar alikuwa hapa already. So nikaingia hapa US kama ilikuwa midday, saa 1 PM hivi. Sasa kuland, nikaingia airport, tukabadilishwa, wase wa visa wanaingia hapa, wase wa manini citizen wanaingia hapa, wase wa green card wanaingia hapa. Hiyo process nikamaliza. Nikapewa stamp, welcome to America. So nikaingia kwa toka airport. Toka hivi nikaona Sis, nikaona Kuzo. Nibambika maana sikuwa nimeona Sis kama 2 years hivi. Ndio akanichukua nikaenda kuishi na best ya Sis. Anaishi place moja inajiita Eagan. Kanao kama mwezi moja, alafu nika switch sasa nikaingia Place inaitwa Hopkins. Hopkins sasa ndio kama mtaa yangu. Hopkins ndio kama Eastleigh sasa. Huko ndio move kinaonekana home. Hata huyu msee huyu nani, Ibrahim Onami, zile vitu huwa show, zile Masomali Mall, hiyo ndio place mazee nimekaa sana States. Nimekaa kama 8 years huko. Alafu ndio vile kuwa happen sasa, ukishaanza kuoa uko na watoi, inabidi utafute hao big. So nikahama place moja inajiita Plymouth. So tangu siku hiyo nimekuwa tu Plymouth. Juu ni kama suburb hivi, ni kama Buru ama Doni ama South C hivi, mali hakuna ma apartments. Ma apartments huitwaje Kenya? Ma flats, kama flats. Hii tu ni ile iko na straight up, si ma flats, ni straight up nini, iko na ma apartments. Nikaingia kwa apartment nikaanza kuishi huko. So kaka mwaka mmoja, the first thing ukija hapa lazima ukuwe na driver's license. So maybe ukifika hivi immediately zile pepa zako kutoka naye kwa embassy unapeleka kwa Social Security Administration, unapewa social security number, alafu unatumia hiyo number kutafuta driver's license. The first thing unaenda unafanya kama written test, ni kama unajaza ma documentation hivi, ma paperwork, ama siku hizi kwa computer I think. Mimi nijaza paper hivi nikamaliza. Ukishapata hiyo sasa una book test, ile physical test na trainer, alafu ndo una do physical test, inaitwaje, driving test na trainer. Mazee nikaenda siku ya kwanza nika fail. Ile tu ujinga ujinga ile kudrive ile, unajua si drive Kenya, si drive ini, si keep left hapa au keep right. Oh, sasa tuendelee basi. Pole mazee, kamera moja battery imedie. Natumia kamera mbili, moja ni ya TikTok alafu ingine ni ya YouTube. Okay. So niko wapi? So nikaingia hapa, nimechanganyikiwa. So niko wapi? Niko all over the place. Tulianzia wapi? Tuliwachia wapi? Tuendelee. Okay, nilikuwa naishi Hopkins, alafu nikahama Plymouth, ndio naishi sahi Plymouth. Alafu nimekuwa tu nikiishi Plymouth, sasa ndio hivyo sasa. So story gani mnataka kujua ingine? Nilianzaje trucking? So trucking unaanza na ndio hivyo hivyo. Green card mazee, hiyo happen every year. Every year kuna green card kuanzia November to October, November. I think October 1st, November the last day. Ni kama 2 months period. Green card ni program fulani hivi ya America yo nayo United States of America, wana try to bring eligible immigrants wa migrate America ndio wakam kupopulate hizi matao kama macity zile hazina watu wengi. Unajua ukikuwa na population ndio fanya economy inakuwa strong. Unaona sasa? So kama Minnesota hapa hivi, vile muangalia history ya Minnesota in 1981 ilikuwa 98% white, haikuwa na ma-immigrants. Alafu sasa ndio wakaanza kuchukua watu wako na mawar. Kuna wase kama walikuwa Cambodia, Laos, Vietnam walikam huku. Alafu wakachukua watu wa Bosnia, wakachukua watu wa Somali, wakachukua watu wa I think ni Russia mahali nimesahau jina. Hata tunachukua watu wa Ukraine. Juu population ya Minnesota the whole state ni 5,000. I mean, I'm sorry, ni 5 million. Population ya the whole of Minnesota population ni 5 million. Na Minnesota as a state ni rich, sijui 10 times richer than Kenya. So I imagine resources. Population ya Nairobi peke yake ni 8 million. So Minnesota as a state iko na less people than Nairobi as a city. Imagine your story. That's why unaona hapa hivi resources ziko available. Yani uko na do mob mpaka kuna do excess. Unaona? That's why I bring my immigrants kila mwaka. So hiyo ndio story ya immigrants yoga, hiyo ndio immigrant story. So nikakuja hapa Minnesota nilikuwa hivyo. Hii place inakuanga baridi sana, lakini it's one of the best place to raise a child. Au sema hivyo Minnesota. Juu kuna ma headquarters hapa kama Best Buy headquarters ni hapa, Target, ile 3M ile ya ma 3M hizi ma au ita nini materials, kuna General Mills, kuna kampuni kadhaa hapa hivi Fortune 500 ziko hapa Minnesota hapa kwetu. So ndio hivyo wasee. Sijui kama naongea kila kitu imechanganyikiwa mazee. Wife amekama kanikatia video, battery imeisha. Anyway, ndio hiyo story sasa. So ka uko Kenya, utakuja States, the first thing October, November, pay attention. Au ita DV, DV diversity visa, DV. So itakuwa labda diversity visa 2024. Itaanza this year, October and November. Apply. Mimi nikiapply 2006 haikuwa hata online, ilikuwa unaenda kwa website, una print car page kama sijui 32. Alafu unazijaza pole pole. Unajua kizungu ya America ni ngumu. Unazijaza pole pole alafu unazituma. So niko natumia pencil kujaza, alafu nikaandika na pen kuite kuitrace. Alafu nikaisend na DHL. Ilikuwa do mob, Lakini unajua nini? Ndio maisha yako mazee, saa ingine lazima usacrifice. Lazima usacrifice. Alafu kuja States kuna opportunity mob sana. Kuna wase who make dough kibao. Kama mimi naambia kweli kabisa, mu make milioni 1 Kenya shillings kwa mwezi. Ni ukweli, yani sio danganya, kuna haja kudanganya, ni ukweli, niwaambie tu wase ukweli. Mu make 1.2 million a month Kenya shillings. Ni kama 10,000 US dollars. Unaona? Trucking. Na hii si trucking ile ati ya full time, ni ile kukaa tu home naenda asubuhi na rudi jioni. Kuna wase waenda over the road au make 2.5 million a month kuja States. So ni ile tu ni bidii yako, usikuwe mjinga, usitegemee upewe sijui ati serikali serikali. Mazee lazima work hard. Unajua hustle yako. Nimesikia msee akisema hiyo kitu ni Kibe, Andrew Kibe. Kuna wase wanasema wanampenda, kuna wase wampendi, but unajua nini? Ukweli ni ukweli. Truth is truth. It's not your truth, it's not my truth. Truth is truth. Kama truth is somewhere, mazee lazima work hard. Kama uko Kenya ndio hii, hakuna siri. Lazima work hard msee. Unaona? Ku work hard si option. Lazima tu work hard. Hiyo ndio trick. Nobody msee ako na do hawezi kupatia do yake bure. Mimi nakwambia ukweli. Si uchapa job vibaya sana. Wase wadosi kwanza ndio wagamu kabisa. Jua kwa nini? Juu ame hustle. Wacha wale wameiba. Ule ame hustle amemake do yake tu ile roho safi. Wewe ndio the last person atakupatia pesa. Unaelewa ase? Naambia vijana wako mtaani, mimi naambia ukweli. Hustle ni hustle. Usidanganye ati sijui serikali itanisaidia. Wewe ndio ukwe MP uibe pesa ndio, lakini hiyo pesa ni ya kuiba. Hiyo si halali, itaisha. Lakini ukweli wa mambo msee ni ile hustle ni hustle. Kama huwa najieducate, mu soma books. Na book kadhaa hapa, sijui ni wa show gani. Naona niko na iPad, ndio hii iPad hapa, hata ni wa show. Mu soma books za kubuild personal growth kila siku. Nachanganyikiwa hapa mazee, sijui niseme nini, lakini wacha tu nimake hii video. Ndio show. Kuna app moja hapa inajiita nini? Ifunguki bana.
Here's some information.
No, no, shut the fuck up, Siri. Hey Siri. Acha nifungue. Aya, kuna app moja sijui kama mnaweza iona, na try kuinini. Inajiitaje? Si ati ni kushow off.
I found some web results. I'll send them to Albert's iPhone.
Okay, Siri. Thank you. Aya, kuna hii app hapa, na app.
Okay. I found this on the web for what's anything good I can get done by Queenie.
Come on, Siri.
Check it out.
I'm trying to record. Okay, I will, Siri. Shut. Shh, shh. Okay. Sawa. Inaitwa Kindle. Na ndio hii iPad yangu. Kindle ndio hii hapa, Kindle. So hii ni app, hii ni app ya mabooks. Musoma hizi book kila siku. Naziona? Sijui kama naziona kila mahali. Musoma hii book. Kama kuna moja inaitwa From Trashman to Cashman. Unaiona hiyo? Ah, mazi, aliko imefungua page. Okay, anyway, hii ndio musoma book hivi. Sijui camera kaita focus, sijui. Tuone kaita focus. Musoma kwa iPad, naona. Hii ndio book yangu siku hizi. Hii ina book kama ngapi? Si book moja, book mob sana. Personal development. Mazee lazima ujijenge, lazima upige bidii, lazima ukuwe millionaire. You know, nobody will come and rescue you. Kama ni dem, okay sawa, kama ni dem uko 20, 21 year old, wacha niwaambie tu advice poa. Madem hawaolewa, madem hawaoi, wanaolewa. So utajua tu madem kusema kweli kabisa. Madem ina out after the best man. Naona? They don't pick losers, they pick winners. Kawa ni loser, dem hawezi kupata mtoi na wewe. Madem au pick the finish line, au ngoja kwa finish line. Ule ana win ndio ana pick. Na ule kwa last hata hataki kushughulika story yake. Sisemi ati mademu hawezi fanya hustle yao, lakini kuna vitu mbili, kuna wale wasa wako feminine energy na kuna masculine energy. So mademu hao wako feminine energy yao ni ile wanataka kuwa taken care of. Don't kid yourself, I'm not playing games. Mi wife yangu amekuja hapa, mmemuona, sijui kama labda mmemuona, amekuja hapa hivi. Mi nawaambia tu kweli kabisa, hustle ni hustle. Yani hata nimeshaona ile video introduction saa hii. So nimekuwa nikiuliza maswali mob nikamhuku with the States. Nimekumbuka nikamingi huku 2007. Miaka ngapi hiyo? Kama 16 years saa hii. Nikam na green card. Nikam apply hiyo green card 2006. So kwa kujua kujaje hapa States, unakujanga hapa na green card ama unakam kusoma ama unakam kuvisit. Hizo tu ndio stories zingine, hakunanga story nyingine, ni hivyo tu. Ukam kuvisit, lakini unapewa visa kama ya 6 months hivi, lakini lazima urudi mtaani. Kama utaamua kukaa hapa hivi alafu ndio labda ubadilishe status to student, I think lazima uende kwa consulate ama Washington DC ama sikumbuki, sijui hiyo process poa, lakini ndawaambia ubadilishe status. Kitu ingine ile happen hapa ni ile suppose kuja hapa kama kusoma, alafu chuo upate kakadem kasupu, ama kama wewe ni chali upate kachali, muoane. Ule msee raia ako eligible kukufailia wewe pia ukuwe raia, bora tu muoane legitimately. Naona si ati ni game, lazima muoane kabisa kabisa. Hiyo ni kama one of the path of citizenship, lakini haikuangi mara moja. Hiyo take ni kama I think 5 years before una go through kama ka interview hivi, juu lazima unaoa kabisa. Unajua si kuna watu hufanya kufanya mchezo mazuri utaingia jela. Si story wasiwasi, ni kitu real. Naona ukidanganya alafu ubambwe unaingia jela. So ndio hivyo sasa, mi nikamuko na green card. So when come, Caesar alikuwa hapa already, Caesar wangu mkubwa alikuwa amekaa hapa kama mwaka moja, mwaka mbili hivi, alafu pia nilikuwa na kuzo. So nitoka Kenya February 2007, February 11th I think, 11th ama 10th, I think ni 11th, juu Kenya iko 8 hours ahead. Nikafika hapa hivi February 12th, nikaland huku hivi Minneapolis St Paul. Nilikam na ndege kutoka JKIA, ilikuwa KLM Boeing 747 mpaka Amsterdam, nimesahau hiyo jina hiyo airport. Alafu nikakam kutoka huko na Northwestern, ilikuwa ndege fulani iko ina operate from Amsterdam mpaka Minneapolis, Minnesota. Ilikuwa ni kama Kenya Airways, KLM na Delta. Delta ilibuy hiyo kampuni siku hizi na own hiyo kampuni. Sasa hivyo ndo nikamingi huku hivi. Kama una swali yoyote, that's why nikuja huku hivi. Sasa nikuja huku hivi nilikuwa nika meet Sis. Sis alikuwa pia ana ma roommates na nini, unajua ni mademu, huwezi ishi na mademu. Sasa nikaenda kuishi na kuzo fulani. Pia kuzo pia alikuwa ndiye amekaa hapa kama mwaka kama 9 months hivi. So ilibidi tu survive bana. Tuna survive, tunajua ndio hivyo bana. Yeah, tunasaidiana. Ni yani ni wa Kenya juu. So mimi nikana kuzo tulikuwa tunakaa kwa one bedroom apartment. Sasa yeye ni dem, yeye ndiye alikuwa hao ilikuwa yake. So nilikuwa nachukua ilikuwa kama air mattress, nalala kwa sitting room ama kwa living room. Below it hapa living room for 18 months, mse 18 months. Ndio hivyo maisha ni noma huku. Si mbaya though. Imagine niko na ndai, niko na do, but sikuwa na hao. Njoo kadi sikuwa na hao. Kuna kitu najitanga credit score hapa hivi, credit score. Sikuwa najua hiyo ni nini by the way. Nda explain more credit score ni nini. Ni kama unachukua credit card kama ya tuseme ya so tano, unatumia kama 30% ya so tano. Tuseme kama ni ngiri moja, unatumia 30% ya ngiri moja, ni kama 300 every month, alafu una pay back on time. So after 6 months hiyo cycle ina build credit. Ni kama una build credibility na nini na bank. Alafu sasa kuna kitu inaitwa credit score. Ni very important America. Your credit score is your life. Your credit score is your wealth. Ndio hiyo sasa. So inaanzianga kama namba fulani kama I think ni 550 to 850. Hiyo ndio credit score. Hiyo ndio una get nayo maloan, ndio una buy nayo hao, ndio una buy nayo gari, ndio una rent nayo everything. Yani credit ndio maisha hapa. Ukuja hapa hivi umess up credit yako, ni kama tu uko doomed yani. Unaona? Ya hakuna siri ingine, ni credit. Credit ndio number one. So nikaanza kubuild credit yangu kama naishi na kuzo. Nikilala kwa couch, asema I slept in the couch. Hao ilikuwa poa kila kitu, lakini bedroom moja bana, alafu ni kuzo. Sasa yeye ndio dem, kwanza ni mkubwa wangu. Hao ilikuwa yake anyway, yani akona ni host. So tulisurvive mpaka ndio mwisho nikaanza trucking. So vile niishia trucking, bed ya kwanza nililala kwa bed ya kwanza ilikuwa ile bed ya truck. Unaona vile ni interesting maisha yangu. Alafu truck nikaendesha kama 2 years hivi, kampuni moja inajiita Swift Transportation. Hiyo ndio I think one of the largest companies in America. Wanakutrain alafu wanakupatia job. So nikawa drive here for about 2 years, nikarudi hapa Minnesota, nikaanza kudrive ya best yangu fulani. Nikam tu home juu niliget mtoi wangu wa kwanza azaliwa 2010. So nikasema ai mazee, story ya road siwezi. Nikaanza sasa kukaa tu home more. Unajua kuwa na mtoi maisha inabadilika mazee, una grow up quick quick quick, unakuwa kambuyu. So nikaanza kudo tu job from home kutoka siku hiyo. So ndio story yangu sasa. So anything else, kama mna swali mna niambie, ndawaambia kuliendaje. So ndio hivyo, sijui kama mna swali ingine. Kile do ndagather hizo ma questions zote kwa comments, alafu maybe weekend ndaenda live. Sio ni poa? Kama tuseme ndawaambia schedule juu kesho niko job, leo sikuwa job, kesho niko job. Ndawaambia kuliendaje. Alafu tutakuwa na live stream, alafu ndawajibu swali zenyu zote. Unaona? Nimeanza Kuna Instagram fulani nilikuwa nayo, Instagram haikuwa yangu, ilikuwa ya kama non-profit ingine nilikuwa nayo, lakini nafikiri non-profit ili fold. Inaitwaje? Ilifungwa. Kufold, kufungwa, ilifungwa. Kizungu mingi bana. So saa hii niko na access na hiyo page inajiita Maisha Yangu, one word, Maisha Yangu 23. Hiyo ndio Instagram. Nimeswitch tu jina. So hapo unaweza ni get sasa. Utakuni kuni nataka kuweka kwa hii video saa hii Instagram. Alafu pia na YouTube channel zingine, lakini hizo ni za si kitu kaa ni vitu different. Anyway, nimekuwa nikido YouTube mazee since 2000 and lini 2006 kitu kaa hiyo. Lakini unajua ni kulearn mazee, hakuna chuo ya YouTube. Kuna tu Google University au vipi? Google University. So nilikuwa nikilearn hizi vitu from 2006. So moga na area mob, yani ndio nimelisema ukuja States mazee, vitu zikishika you wanna try everything. Nilitry cycling, niko na bike, nika try videography, nika try photography, nika try DJ. None of those things iliingiana by the way. Lakini uzuri ni ile niko na hiyo utajiba battle scars juu nina makamera, unaona? Kuna kamera mbili hapa. Kuna moja hapa hivi na record YouTube, alafu ingine hapa ni ya Instagram. So sijui tunaona ni gani ni gani. Mtacheki hizi video at the same time. So hii ni Sony A7 IV na hii ni Canon M6 Mark II. Favorite yangu hii, but ndio upgrade hii. Ni tu do ikiingia. Anyway, pia na kamera zingine ziko hapa hivi, hizo ni za job, hizo siwezi include, hizo ni za job hizo. Hizo ni za ukinilipa nitakufanyia video. But hizo ndio main, hizo ndio za YouTube sasa. Na nimejimic mara mbili. That's why unaona nina mic mbili, ni mic mbili ndio hizi hapa. Hii moja ni hii kamera, ingine ni hiyo kamera ingine. So ndio hivyo bana. So kama mna swali, comment down below. Itakuwa easier hivyo. Juu comments ni mob mazee, unajua siwezi jibu kila mtu. Ndazi compile pamoja alafu nitakuwa na live stream. Itakuwa the best thing. Juu mazee swali ni mob, ni kama the same same questions kila kitu. But ndio hivyo, kama una swali comment down below. Ukitaka kuni reach, enda kwa Maisha Yangu 23. Ni jina ya channel Maisha Yangu 23. Nikaa 2023, Maisha Yangu 23. Instagram. Facebook sijafungua bado, lakini nitafungua. So ndio hiyo basi. So hii tu ni video kwa shukuru. Nimeangalia leo mazee kuna sijui 200 subscribers. Mazee wasee mna chizi hapa. Hey, sikujua kama hii story ni important. Lakini ndio hivyo, kusaidia tu wasee mazee. Mimi nitakusaidia wasee. Kama unakuja States nitakusaidia. Siwezi co-host juu mimi ni familia bana. Unajua how kuna sheria za hapa hivi, kama una watu watatu lazima kuwe na 3 bedroom. Dem ana room moja, alafu machali una sharing, alafu nyingine ni ya maparo. Alafu tuna kama ka guest room hivi, si bedroom lakini kuna room fulani hivi ndio kama tuseme wageni wakikuja unalala huko. But sidhani kama tunaweza kaa na mtu hatumjui hata rela. Nishapita hiyo stage, sasa nishapita hiyo stage. Nikiwa single ninge host wasee, lakini sasa hivi mazee na marriage, watu ingia chuo schedule funny funny, kuna msee home itakuwa ngumu kidogo. Hata marela. Oh, by the way, mbuyu waga hapa, mother yuko hapa, sis yuko hapa, bro mwingine yuko hapa, family mzima iko hapa sasa hivi. Walikam, nili invite mother na mbuyu, sis alikam na green card pia, bro pia alikam na green card, kila mtu alikam kivyake. Lakini si wote tuko hapa by the way, family mzima. Msa yuko hapa ni bro mmoja tu kwa mtaani. Lakini pia yeye tunamuunganishia pia anaweza come. Like baadaye tu maybe. So ndio iko story kwa hivyo sasa. So sijui video ni how long mazee, niangalie. Ah, imekuwa 9 minutes. Inafaa nikate hii story sasa. So kumbuka ndio hivyo sasa. Nimevaa hii ni jazi ya hapa. So kwa wa Vikings, unaona? Vikings na Vikings. Sina naona match. Beanie hat au ita beanie hat. Alafu hii ni jazi Vikings. Usiniambie nikuuzie bana. Mimi hata mimi nilibuy kitambo sana. So ndio hivyo sasa. Na pia mimi sina doa ya kutuma. Mimi ni kambuyu, sina doa ya kutuma. Mimi na information. Sasa so ndio hivyo. Nashukuru mazee wasee. I really appreciate it. You guys are really, really encouraging me to keep doing more videos, and I'll keep doing that. I'll keep delivering the videos. Kesho nitakuwa job, kama nataka hiyo perspective ya job, nishaweka video kadhaa za job. So do kaa vitu repeatedly, nikaa squad squad, but ndaipost anyway kutaka kuona. Ndio hiyo sasa. So I really, really appreciate it again. Once again, I appreciate it, man. You guys are just, I'm fire. I'm lit. Naona. Mnani encourage mazee, sema kuna wasa wa Kenya nataka kuwasaidia kuja States to take over ama nini? Wakenya ni wanoma sana by the way. Wakenya sio tunaogopewa. Tumesoma, tuko sophisticated. Unaona, Kenya is the best country in Africa. Au sio? Ndio hivyo. Ni kweli mazee, Kenya ndio the best country in Africa. Unaona, tuna mahustler hustler. Hata president ni hustler. Hey, mimi si msema politics by the way. Unajua politics Republican, Democrats, sijui ni hata nimesahau. But Kenya ni mahustler hustler. So ndio hivyo. So kasema hivyo ukikamuka hivi States alafu hiyo roll-on zile ma roll-on zile una buy buy zile. Mazee kama ya Kenya mazee itabidi tu sasa uachane hiyo ya Kenya. Kwa sababu unajua I think hizo ma fragrance hizo enda na weather mali huko. Tuseme kama uko place baridi inafaa kuwa na fragrance ile ina cater for place baridi. Kama uko place iko na heat ndio hivyo hivyo. So hata kwanza niwashow kile mtumia. Nilienda kwa do job Walgreens, nikaamua saa lazima ni buy hizi burungo zote. So kutoka siku hiyo mtumianga hii. Hii ni kitu moja saa hii. Unaona hii? Sijui kama mnaiona. Niweka wapi hapa hivi. X. Hii sasa ndio mtumia. Hii si mbaya sana hii. Hii ukipaka kwa makwapa hii, unashika hivi na unapaka kwa makwapa hapa hivi, alafu huku hivi, ina last the whole day. Iko na aluminum though. Sijui kama ni kitu poa, inategemea. So hii ndio X. Najitaje. Hii ni lazima ikuwe antiperspirant na hata sijui imeandikwaje. So hii ni X. Brand ni X. So niweza kutumia X. Alafu kitu kingine muhimu pia lazima ukuwe nayo kawaida, so unajua hii ni nini? Ai mazee. Vicks. Vicks mazee lazima ukuwe nayo. Vicks lazima ukuwe nayo. Hii Vicks mazee saa ya homa homa kama uko na ma allergies. Vicks inasaidianga sana hiyo Vicks. Alafu kitu kingine handy mazee, sisahau hii Vaseline. Vaseline ni muhimu sana. Naona hiyo Vaseline. Alafu tena lotion Jergens Ultra Healing, hii ndio mtumia. Hizi ndio lazima ukuwe nazo mazee kuja States siku ya kwanza. Wase wengi kuja hapa hivi alafu unaona kama yani ukienda uoga, ukishaoga uko poa, ati sasa uko fiti sasa. Ah, kuna kitu kaa hiyo mazee. Hii weather kama hapa Minnesota kuna all four seasons. Kuna winter, ndio tumemaliza winter sahi sahi kama a week ago. Alafu kuna spring. Spring ni mamvua mvua hivi, nini miti zinaanza kugrow ma leaves back. Alafu kuna summer. Summer sana ndio classic ile heat kabisa ile. Ile mademo tembea na ma short shorts tu, ma short shorts kabisa. Alafu kuna tena fall. Fall sasa ndio zile mamiti zinaanza ku drop drop ma leaves na prepare for winter. So mazee ukikuja hapa hivi kama unaishi Minnesota, sijui mambo ya Texas poa. Labda utauliza kina Kibe, kina Kibe wanajua hiyo story. Na wala wanaishi Texas. Lakini huko Minnesota mazee lazima ukuwe na hiyo deodorant poa, ile ina keep fresh the whole day. Alafu Vicks ni muhimu kuwa nayo. Hii Vicks ni the same same ile Vicks VapoRub. Poa sana. Mtumia kila siku. Hata kama nina stock vibaya. Alafu kuna hiyo Jergens, hiyo ndio kama lotion. Lotion mazee inabidi kama siku ya baridi winter, lazima lotion mwili mzima. Muji lotion mwili mzima. Juu inakuwa una moisturize skin. Juu ile njeve ni minus zero. Unaona below zero. Minus 13. Ni noma sana. Yaani usema ukitoka nje utembee na kaa tuseme ku minus 13, it only takes you 5 minutes kukuwa alive. Ukikuwa naked for over 5 minutes, mwili inaanza kufreeze. Unakuwa na hypothermia. Hypothermia ni ile mguu ina freeze, damu ina freeze, una die. Sasa itabidi ukisurvive, itabidi ukate hiyo mguu ama ukatwe mkono. So hii baridi ni noma, hii ni ile ya kukuua, si mchezo. So ndio story ile tu briefly ya mambo ya roll on. So turudi back to your trucking. So nimeenda test ya kwanza, mazee huyu mother aliniangusha usikie. Aliniangusha test. Ilikuwa kitu ya ujinga sana. Juu unajua ukido trucking inafaa explain pre-trip. Unaanza from the driver side. Unafungua hood. Hii itaje Kenya hood? Hood itaje Kenya? Bonnet. Unafungua bonnet. Unafungua bonnet, hood ya truck. Alafu sasa una explain kila kitu. Mtu huanza na unamwambia okay, air compressor iko wapi? Air compressor iko hapa. Alafu namshow air compressor ndio hii. Ina air compressor ni ile ina build hiyo hewa. Unajua truck is na air brake system. Si ma brake fluids, ni hewa, everything ni air driven. So namuexplainia hii ni compressor inaenda nyuma ina distribute kwa hizo ma distributor, alafu inaenda kwa una explain tu kila kitu. Hii ni rim, what do you do in the morning ukienda trip, pre-trip. Unaangalia truck chini kama kuna any liquids kama coolant ikisileak, oil, hizo my essential oils, my fluids. Kuna coolant, kuna oil, alafu kuna coolant ni kama oh itaje coolant Kenya. Ile maji ya radiator ile ndio coolant. Juu hapa hivi lazima ikuwe ile inaweza handle below zero. Alafu oil ni oil nini? Alafu kuna hizo ma power steering vitu kaa hizo. Alafu sasa una walk through na mshow inaenda chini ya truck hivi, unaangalia chini, una walk kama una walk through. Alafu Ile instructions ya driving ilisema at least onyesha hiyo nini instructor side moja ya hiyo pre-trip at least. Juu kama umesha side ya left side, which is driver side, the same thing na passenger side. Lakini mazee huu de hakutaka kujua, alisema nanuka ni kama alikuwa ashani itwaje, ashani prejudge, ashajua, ah, huyu msee mweusi hajui kile anadu. Hiyo aga hivyo mazee, racism ni kawaida, but mimi sijalingi racism, who cares man. Haya, so nikamshow side moja uski, nikaenda all the way, check light, tukatembea na nifuata tu na nipaka pale nyuma, alafu pale nyuma nika stop, nikamshow, then you do the same thing on the other side, you check the tires, the trailer tires, if they're good. You is that it? Nikamwambia, yeah, that's it. Really? I mean, yeah, really, that's it. I went through everything. I just do the same thing on the other side. Ah, okay. Akaandika two notes. Okay, let's go in and drive. Tukaingia. Maze, driving nilidrive poa. Nilidrive poa maze. Nilidrive hiyo truck, inafaa uende mbele, uback up, uingie 90 degrees corner. Hizo vitu zote hizo nilido poa kabisa. Aliniangusha bado ski. Ah, mazee, mazee. Life ilikuwa hard siku hiyo anyway. Aliniangusha test. So the first test nimedunda. Nimerudi chuo mazee, niko stress, nasema mazee, kumbuka hii story yote hii, nishaona ile check ya best yangu. Hiyo ni kama sijui ni 3 4 months ago. Ule best yangu nilikushauri alinishow check yake ya 2 weeks. Hata na show figure. Alikuwa mimi kuna nalipwa kama tuseme okay, nikido job Walgreens nilikuwa nalipwa $7 an hour. I think by the time nimaliza ilikuwa $9. $7 ndio minimum wage hapa States. Minimum wage. Hiyo time hata sasa sijui ni nini. Anyway, alafu job nyingine ya pili nilikuwa nalipwa $10 an hour. So na do 8 hours hiyo job ya kwanza, alafu 6 hours job ya pili. The difference ni ile hiyo between 2 na 4 ni ile nakimbia home, nakula nap ya 1 hour. Juu lazima ukule nap maze. Hiyo hours, imagine do job kutoka 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 hours a day. Imagine. Na ni minimum wage, hata sasa ni ganji ya maana. But hauna experience ndio umekam States. Ilikuwa hivyo sasa. So na do 14 hours a day, 5 days a week. Alafu fika weekend tu hivi naamka asubuhi naenda truck driving, inaanza 7 in the morning. So bado naamka 5 asubuhi na drive. Ilikuwa South St. Paul. Ni kama 45 minutes drive. 45 minutes drive States ni mbali. Unajua ni highway, ni mbali yani ni kaa sijui ni how many miles. Kama 50 miles ni how many kilometers? 75 kilometers. Ni kama kutoka Nairobi mpaka Naivasha, kitu kaa hiyo. Kwenda kudo test. Alafu nakaa huko the whole day mpaka from 7 to 4, 10 hours. Hizo ni 2 days, Saturday na Sunday. Alafu sasa the following week, Saturday na Sunday, hiyo Sunday ina constitute 40 hours. So in 2 weeks na do kile mtu angedo in 5 days. So imagine how long ilini take. Every 2 weeks ni 1 week. Every 2 weeks ni 1 week. So every 2 weeks the first week, every 2 weeks the second week. Hiyo ni mwezi mmoja. Every 2 weeks the third week. Every 2 weeks the fourth week. Naona sasa ilini take 3 months kudo kila kitu. Alafu naingia test ya kwanza, huyu dem mazee ananiangusha bana. Ah, nikarudi home mazee niko na stress deadly. Lakini mtu ukumbuka sema mazee siku na juzi juzi nilikuwa tu na do job inda. Natembea tembea huko hivi nikitamba mtaani. Hauna job ya maana. Sema ah, unajua nini? Niko States jo. Itaingiana tu, itaingiana. Na sasa hakuna msa ku encourage juu kila msee anasema unajua kitu moja uambiwa hapo kuja States ni ile. Wasema ah, msee enda udo nursing, enda udo nursing. Nursing ni poa, si mbaya, yule poa. But lazima uende chuo. Ukiingia chuo kama tuseme lazima uingie chuo upate hiyo degree, kuna sijui ni LPN, alafu RN. LPN ni licensed practicing nurse, alafu RN ni registered nurse, alafu kuna BSN. BSN ni ile Bachelor of Science in Nursing. Alafu kuna masters itongaje? Hii ni bachelor's, nimesahau hiyo masters. Bachelor of Science in Nursing. So hiyo ni kama 4 year degree, 5 year degree, kuna master's degree. Ukiingia hosi wewe si nurse anymore. Wewe ni mdosi wa kila nurse. Unaona? Ile ndo poa. Kuna watu walipwa $75 an hour, $100 an hour. Hiyo ni kama doctor tuseme. Kama doctor yako kwa ofisi, hiyo ndio job unado. So liambiwa do nursing, so kiambiwa sema zini nimeenda trucking, nimefail test. Nakwambia, si tulikwambia ufanye nursing. We unatupa mbao hapa hivi. Wewe ndio ufanye nursing, wacha story ya trucking. Trucking haina do. So kila mtu anakudiscourage. So unasema, mazee, kwani nilido nini lakini? Sema, ah, unajua nini? Unapanguza hiyo sasa, sema, ah, ni hustle bana, ni hustle ama vipi? Nikakaa, I think lazima ukakaa 2 weeks hivi before 2 weeks, alafu before uendelee na come back do your test tena 2 weeks. So nikangoja 2 weeks, nikaenda test nyingine ya pili.
So ya pili tena tumedrive kama Rochester, is Rochester. Rochester ni kama, ai mazee sijui, ni kama 3 hours drive kutoka Minneapolis. Iko south hivi, southeast. So tume drive huko 3 hours. Sijui ni 2 hours kitu kaa hiyo. It depends on una drive. Kama una drive una overspeed itakuwa 2 hours. Siwezi sema history chini ya maji. Anyway, sibambu na karao. Sibambu na karao. Ni kaa 2 hours ukienda 90 miles an hour. Hiyo ni illegal. Ni 65 miles an hour. Okay, poa poa. Umeget your point. Aya, ni 2 hours a drive. So huko nimeingia hivi nimeenda tena. So kasema, ah, saa hii sasa nifanya nini? Nda do the most. Unaona? Nda do the most leo. Tumeanza ile test ile ya huyu instructor. Okay, show me. Sa test ya pili nimeanza na side ya driver side. Nimemshow kila kitu, pale nyuma nimemshow kila kitu. Alafu ile side nyingine ya passenger side nimeanza kuenda hivyo. Oh, then you come and check the tires over here. Hizo tires za nyuma side, hizo matires za trailer, hizo huitwa matandems. Za nyuma kabisa zile. So you check the tandems on the passenger side, you check for the leaks and brakes, check for the fluids, alafu keep walking on the side, alafu kama kwa zile ma drives. Drive ni hizi matire za mbele sasa, hizi mbili hizi nini ndio ma drives. So you check your drives, then msana niangalia, ana make my faces. Alafu then you come to the driver's side, then you work your way all the way truck to the hood. Then once you get to the hood, then you checked all the things and you're sure, then now you can start driving. Mama explain here. Msama niangalia, you crazy or something, man? What's up with you? So what are you doing? Come here. I'm doing my pre-trip. No, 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 no. That's not how we do pre-trip over here. You're just supposed to explain the, if you give me the passenger side, I'm overdoing it because nilianza na driver side, nimezunguka hivi ni kama 360 kwa truck. Sasa shindo, ah, mazee sana anachanganisha. Ule mother ataka nimfanyie side moja, akanidundisha juu nifanye side mbili. Huyu mse mwingine wa pili ataka nifanye side moja, nimemduia side mbili. Sasa nishaanza kuwa nervous. Ah, huyu mse mazee ataniangusha tena. Hii ni test ya pili. No, test ya pili. Ah, tumeingia road. Nimeenda alafu nika stop. So inafaa ukienda kwa road uone stop sign, inafaa stop behind the stop sign. Usipite, kuna ka line hapo imechorwa. States yoga hivyo by the way, ma rules tu behind. Ah, nika stop. Ilikuwa kama spring hivi saa hii, winter ishaisha. Ilikuwa spring ama nini? Ilikuwa miti miti zimejaajaa, yani ma leaves. Alafu sikuwa naona hiyo barabara hiyo kona vizuri. Na hii ni barabara real. Hii si ni kaa ni driving test, ni real. Sasa nikaambia the instructor, oh, I'm going to inch forward a little bit because I want to see, I can't really see the cars from the other side. Nika move mbele. Akaniambia stop, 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 stop. Okay, oh man, nini mbaya tena? Let's go back. Akanirudisha kwa test, akanidundisha usikii. Akia nani? Woo. Oh, bana bana. Eh, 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 eh. Hii ni mara ngapi? Mbili. Imedundishwa test tena. Hivyo tu. Ya kwanza ilikuwa ati nime overdo pre-trip. Ya pili ya kwanza alisema nili underdo pre-trip. Ningedo overdo, nikali do half 50%. Ya pili nimemdo ya 100%, anataka 50%. Sasa mimi nashindwa hizi rules ni rules gani hizi? Alafu unajua ule nini, huyo instructor wangu, nimesahau jina yake, Gary, aitwa Gary. Gary aliniambia hivi, oh, you know what, Albert, I know why they keep failing you. Comes why? Akasema, well, my daughter is married to an African American. So I know how these people think. Do you know why I don't want to give you a license? Comes, I don't know why. So, oh, well, it's because of the color of your skin. Shindwa, wow. They just don't like your color. They don't like it. Unasikianga racism, si ndio? Eh, mazee, wacha tu. Nikadundishwa. So, okay, wacha ni pause hiyo story kwanza hiyo ya trucking. So huko job naye ile job ya pili. Kumbuka ile job ya pili nimeget sasa, ile ya shoot $10 an hour. So hiyo job inikaa niko temp employee. Yaani ukipewa job ya kwanza States, ni kama uko au itaje temporary employment. So uko na probation ya 3 months. Ukiperform poa utakuwa hired na hiyo kampuni. Alafu while you're on hiyo probation kitu kaa hiyo, hiyo period ya 3 months, you're only allowed one day off. One day in 3 months. Ukichukua 2 days, we nje. So guess what, nimeomba one day off kwenda kudo test ya trucking. Nishamaliza options zangu zote. Ni test ya pili. Msee, hebu sikia story. Test ya pili nimemaliza options zangu zote. So nimerudi job tena.
Chapa job mazee. Unajua factory ni funny, but sijui kama ushai do job factory. Ni kaa repeated tu task. Unachukua kitu, unafanya hivi, unarudisha, unachukua kitu, unafanya hivi, unarudisha. Factory ni repetitive, ni boring yani. Yaani unaingia job kama unaanza 2 o'clock, una look forward to ile break ya kwanza. Ni kama 2.5 hours, ile snack break. Ikisha tu hivi klak, klak, una punch out uko nje. Alafu unarudi ndani sasa, alafu unapiga break ya pili, unangoja ile lunch time. Lunch time ni kama 2 to 4, kama 6 hivi to 7 ndio lunch. Alafu lunch unakuwa unadishi, tunarudi, alafu una look forward to ile time ya kwenda home. Mazi hiyo place job ikiisha hivi 10, uenda kwa parking lot. Wasa hata wangojei. Teke teke, ngenda yako teke teke, unaenda home unalala. Factory ilikuwa hivyo sasa. Hii ni chukua PM shift by the way. Ile ya first ilikuwa morning, ilikuwa PM shift. So PM shift ni from 2 to 10. So ni kwa ile job yangu ya Walgreens asubuhi kutoka wanafungua 7 mpaka kitu kama 2, kama 1 hivi. Alafu niko na 1 hour transition. Natoka tu job hivi nakimbia 2. 2 mpaka 10. Toka 10 na kama nalala tena naamka asubuhi 5 naingia. Job mbili minimum wage zote usikii. Nyo wasee jua ni joke hapa hivi. Enyewe labda sikuwa najua poa, unajua ni ile wase kuzo pia alikuwa mgeni amekaa hapa ka 1 year, alafu mimi nilikuwa ni mgeni, Caesar kamekaa East State ka 1 year, alikuwa Tennessee. Ndiye akamove hapa hivi hiyo time before nikuje. So hakuna mtu anajua kitu yote, tuna kama you're trying to figure it out by ourselves, kila mtu you're just trying to figure it out. Yaani hakuna mtu anajiita, yaani tuko tu sijui nisemeaje, hiyo ni jina gani? Maduanzi. Tunataka kufigure out tunadu nini States. Tuko States but hatuna idea, yani no clue, unaona. So ndio alafu sasa tunajua wote ni manas. Na wana time wako busy job. Ilikuwa hivyo sasa. So nikaenda job. Sasa mazina book test nyingine ya tatu. Nikaona, hey, the first time nilienda place inaitwa Egan. Huyo mgoso huyo dem aliniangusha, alikuwa dem instructor. Ya pili ilikuwa Charlie Rochester. Nikaenda saa ya tatu ilikuwa place inaitwa Hastings. Hastings ni Minnesota pia, karibu na Mississippi River. Nikaenda huko sasa. So huku umsa kwa friendly kidogo, unaona? Akaanza kupiga piga story na huyo Gary best yangu. Anapiga huyo instructor wangu anaitwa Gary, huyo trainer wangu. Ni trainer ama instructor? Ule mtu alifundisha truck. Kuna ule instructor. Sasa akasema, oh, this guy, this is his second time testing. So imagine job nimeomba the second time. Nimeomba time off the second time. Nimeenda test, ilikuwa kama Thursday hivi. Nimefika pale hivyo, msee ameniambia ni aje, tutaenda mbali, hii ni town ndogo, tutaenda hivi na hivi na hivi. Sawa sawa. Nasikia ulienda test mara mbili, eh. Nikaingia baro. Na shift magia. Unajua hizi gear ni 10 speed. Ile unaenda 1 2 3 4 5, alafu una split. Unaenda 6, 6 ni 1, 1 inakuwa 6. Alafu 7 ni 2, 8 ni 3, 9 ni 4, 10 ni 5. Yaani the same same gear lakini una flip. Ndawashow, ndatafuta video ya truck kana na shift magia uone. Ni 10 speed. Alafu nika shift poa, nimeenda poa, ameniambia okay, now let's go the 90 degree backup thing. So jua tukaenda place ki street hivi kama ki T junction. Sawa. Sasa akaniambia in T junction nataka uniingishie truck pale. Uniingishie truck kwa hiyo street hiyo. Kama T hivi, alafu niingie hapo chini hivi hivi. So okay, sawa, poa poa. Nimetoka kwa truck. Ameniambia do not touch the curb. Curb ni itongaje Kenya curb? Pavement, hizo pavement ile line ile. Nikigusa curb nikaa nimegonga kitu imaginary. You have 5 minutes. MC, nikaanza, truck ndio hiyo, nimeenda nimejiseti gear, nimerudi. So spin truck hivyo nataka kudemonstrate. Sasa nyonga hapa. Alafu una truck demonstrate. Mazini nimeisha truck poa ikuwa. Alafu aliniwekea hizi macones. Unajua hizi macones hizi? Hizi mavitu cones hizo itwaje? Za orange hivi. Mbili. So nafanya bring truck katikati yake tu hivi poa. Nimeenda mbele kidogo nikaona, nimekaribia curb. Nika adjust 5 minutes ikaisha. Juu lazima uende mbele urudi, uende mbele urudi, uende mbele alafu adjust. So nimekaa nimemwingishia perfect, perfect kabisa. Whoop, kwa hiyo curb. It'll take 7 minutes. But like 5 minutes. But so what do you think? Akaniambia, oh man. You know, you're a truck driver. I don't have a problem with that. You're a truck driver. You know how to shift your gears. You know how to, you're watching for everything. You're doing good. You're a truck driver. But, oh man. Msaki kusema but najonga hiyo hivyo. Wasema if you kusema kama I'm not racist, but inamaanisha everything you said before the but, everything Una negate. Kunegate ni nini? Una yani una, man, Kiswahili imekataa kuingiana. Everything you said before the but, negative. Unaanzia hapo. I'm not a racist, but inamaanisha I'm not a racist, I'm a racist. Ndio hivyo inamaanisha. Kusema but inamaanisha everything muongea before but negate. So hii ndio ukweli sasa. You took 7 minutes. You didn't take 5 minutes. You took 7 minutes to do this. And according to the law, we only give you 5 minutes to get the truck in there. So mazee nimekuwa mjanja. Sasa naambia, you know, but it's just me and you. There's nobody watching. In a residential street. Kaniambia, no man, no man. That's just, aongeangi hivyo, no man. Hiyo ni mimi, hiyo ni African American. Sema, no, it's 7 minutes. I'm sorry. You're gonna have to drive back. Nikadunda. Mara ngapi? Mara hiyo. 3 times sasa. Ah, mazee nimeenda nimesema, ai, mimi sijui kismat yangu imekataa. Hii story ya trucking lazima ni quit mara. Mimi nimequit. Hii saa hii, I'm out. I'm out of this thing, man. I'll quit. Nikarudi job. Ilikuwa Thursday, si ndio? Si nimerudi job Friday. Nirudi Friday. Aya, poa poa. Aya, Monday na prepare kwenda job. Aha, poa poa, nimeng'ara. Kama nimedo hiyo job ya asubuhi, nimepigiwa masimu namba fulani, sijui ni namba gani. Nikasema niko job, huwezi answer phone kama uko job. Hey, States ni normal, huwezi answer. Maze, kama uko job, uko job. Job ya mzungu. Wacha wasapere. Job ya mzungu maze, kama anakulipa kudo job, we answer simu uone. You're fired on the spot. No, you're taking up my time na phone yako. Unafikiri kwani hii job ni mama yako? Nikaanza call akaniambia, oh, is this Albert? Yeah, this Albert. Well, I'm sorry to tell you that your assignment has been canceled. I was like, why? What happened? Well, you know, you have this 3 months probation period and you're supposed to get 1 day off. You took 2 days off. So I'm sorry, we have to, you know, your suspended was terminated. So don't go to work. Don't show up to work today. If you do, you're going to get arrested. Akanipigia ile aitongaje Miranda rights. Miranda rights. You have the right to remain silent. Anything. Okay, I'm kidding. Sorry. Haiko Miranda rights. Okay, but then Miranda hiyo ni msee, ilikuwa msee but then Miranda. Alafu aliarrestiwa, alafu akaenda nini Congress wakapass hiyo bill, so ikakuwa nicknamed Miranda rights. Ndio inamaanisha hivyo. Ila wasema kama vile you have the right to remain silent. Anything you say can and be used against you in the court of law. You have the right to get a lawyer, blah blah blah. Hizo story ni Miranda rights. So nikacanceliwa hivyo job. So mamaze hii kismat mbaya. Job ya ngapi nimelose hii? Ya pili. Kwa nini? Na do trucking. The third test. Karibu ni give up msee, nasema sana give up nini bana? Unakumbuka nimetoka wapi? Kwa vumbi Nairobi. Na do job inda. Alafu ni give up hapa hivi. Ah, mazee hakuna kitu kaa hiyo. Nikasema na book tena. Nikarudi chuo kwa Gary. Nikamwambia Gary, what do I do? Akaniambia, well, Albert, I don't know what to do, man. I can't help you. Well, just book again. Nikamwambia sawa, nikabook ingine. Kumbuka every time una book hii test unalipia. Si free. Sijui niko $50, hata sikumbuki hiyo bei. Ndaangalia. What time sasa ni hii ni ya ngapi sasa hii? Hii sasa ni the fourth time. So ndio sema, sasa yote niweza kuomba Mungu. Unaona? So, sikuwa naomba before. Je, mimi niko na story, hii ni story ingine, hii ni story ingine. Mimi nikam States nilikuwa atheist. Unaona, nilikuwa I don't believe in God. Niko, si atheist per se, nilikuwa agnostic. Agnostic ni yule msee I don't know. Do you believe in God? Well, I don't know. Oh, you know, those pastors, they lie to people, they steal their money. I don't believe in church, man. I don't care. I don't know. Ilikuwa hivyo, agnostic, aitwa agnostic. I don't know. Unaona? Gnostic inamaanisha knowing, knowledge. Agnostic ni not knowing. I think ni Greek ama ni Latin. Hiyo story ina come. Maze, mimi ni msee wa Bible by the way, mimi ni mwalimu wa Bible, I'm a Bible teacher. So hiyo ili convert, niliokoka, itonga kuokoka, niliokoka. Si ile ya Kenya ile ati unaongea about speaking in tongues. Mimi ni Bible scholar, kitu kaa hiyo. Okay, anyway, hiyo ni story ya siku ingine. So sasa tuende back to trucking. Nikabukia the fourth time. So the fourth time nikarudi wapi? Ile place ile Eagan, inaitwa Eagan. Actually hiyo Eagan ndio place nilikuwa naishi Come States. Kutoka airport nienda Eagan kwa best ya Sis. Nikakaa kama 2 weeks hivi. Iko karibu na Mall of America, kama unajua Mall, karibu na airport, tuseme tu south of the airport, south east kidogo hivi. Nikaenda Eagan. So kwenda Eagan ilikuwa place different kabisa. So Eagan Ni nini, nikafika pale hivyo na poa poa kidogo, mse akakaa, mse alikaa mse mngoso, alikuwa aitwaje, mchingo, aitwaje, Asian, ni Asian. Okay, unajua Minnesota, niwaambie story before. Minnesota yoga na immigrants wengi. Kuna wase wa Laos, Cambodia, Vietnam, Liberia, Somali, I think ni Bosnia, Herzegovina something, ile state za Russia zile. Kuna ma immigrants wengi hapa Minnesota wamemigrate juu ya war kwa country zao. So umse ni, I think ni mtu wa Laos ama Cambodia, kitu kaa hiyo. Si wa Kamba, ni Cambodia ile country, ile iko Asia, city wa Cambodia. Hiyo story ni Cambodia, yani Laos. So ni mchingchong. Anaongea ile accent yao, si ati muimitate, mimi si comedian, but how you doing, man? Good, good. Ingia ndani kwa truck. Oh, so let's go the trip, pre-trip. Ah, maze, tumeenda pre-trip. Yeah, so what do you do over here? I'm ah, blah, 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 blah. Ah, don't waste your time. Let's go in. Shindo, ndadunda ama nini? Umse, okay, sawa. Tuingia ndani. Okay, let's go. Tukaenda, rrrr, ingia highway. Ingia highway, eh. Na shift tu naenda tu nasema tu. Maze, sasa nimekuwa pro trucking, yani hata nikaa mimi unajua wale wasingia kampo kama kwa 18 alafu ana graduate kama kwa 28. Juu umetake 10 years kampo. Ilikuwa mimi sasa in the studio. Nimekaa hiyo chuo mpaka kila mtu ananijua. Mimi ni veteran huko. Alafu nika drive kwa highway, nikarudi nika park truck. Niambia, well, you're a truck driver. Nikamwambia, what do you mean? Juu nimezoea kufail kila saa. You got your license, man. Go make the money. Go. Seriously? Yeah. Hey, msee. Oh, wewe wacha tu. Mpaka natoa machozi yani. Hiyo story ilikuwa noma. Yani oh man. Hey. Unaona hii story ni noma mpaka natoa machozi yani. Yani umse ali nini hiyo license ilikam yani nikasema akia nani. Damn it. Sasa kuna hiyo 7000. Niwache umaskini. Unajua hivyo niwache umaskini. 7000 ina come sasa in 2 weeks. Nikatoka hapo hivyo. Unajua kuna time ile unakuwa so excited ukiget kitu, uko so excited mpaka ina come unachanganyikiwa. Ilikuwa hivyo sasa. Nimetoka hapo nimeishia. Nilikuwa na job ingine pia. Sasa hii job nilikuwa yo, sijamaliza story ya job. Job nilivuta job nikapigia wasee juu ilikuwa agency, nikamwambia niaje? Najua nimekuwa fired kwa hii job. Yaani nilivuta job on Monday, nikawapigia simu, wakanigia job ingine on Tuesday. Kwa yani ni kama agency hivi, hiyo patiana job kwa watu wengi. So akanitoa kwa hiyo factory hapa nikaenda factory nyingine. So nimekamua hivyo, mazi hata nimechanganyikiwa. Nina license sahi. CDL, ile commercial driver's license. Sasa ni job nangojea. So I'm taking my time. Ilikuwa tu hivyo ski. Kama mchezo yani. Even nili get license yangu. Nasikia hii story ni refu wasi. Unafikiri okay sawa. Alafu saa ndakata hii story hapa juu. Hii ni kama hii time imeenda mbali mazee. Ama sijui nikate mara mbili. Itakuwa tu video moja hii. Ningemaliza anyway. So I get license. So tutadu hivi, naendelea hii story ama vipi? Hii video itakuwa mrefu sana nikiendelea. So mazee, nimeshukuru wasee. Like the video, subscribe, keep sharing, comment down below. Na story more mazee, ukikam States vitu hizo happen hapa ni maajabu. Mpaka machozi bana. Nalia story ya license bana. And ndio hivyo bana. So tangu ni get your license ya trucking. Hii inaendelea kidogo. Hii ni ile PS kwa barua pale chini. Sijai kuwa broke tena uski. Sijai kuwa broke tena. Hiyo nilisema nilichukua uchungu kupata hii kitu. Mazee sijai tulia mpaka leo. Mukimbia mpaka leo. Mwanga running. Bado mimi ni hustler. Unaona? Hata ndio that's why unaona video ndio hii. Everything tangu hiyo approach hiyo nili change. Nilichukua Bible nikasoma Bible poa nika understand, nikachukua books nika kuzisoma, nikaanza sasa ku develop skills. But I wish muona gari yangu pia. Hiyo gari yangu hiyo Toyota Corolla. Nilifunga ngoma kaa namba 9 Isli. Nasema nini? Tangu siku hiyo ni get license. Mu hustle mpaka leo. Mu hustle. Hey, jina uchungu. Nilichukua Bible nikasoma Bible. Nika understand Bible yote, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy.
Nikaenda mpaka Revelation, nikarudi back tena, unaona? In the beginning was the Lord. Hiyo Lord inamaanisha nini? Yahweh, ya Elohim, zote hizo nikasoma zote. Nikachukua kitabu ya business, how to save taxes, nikaanza. How to open a company, nikafungua LLC na kampuni siku hizi. How to pay your taxes, maze nikalearn everything. Naona ilikuwa worth it. Wasawa kama mediocre, maze hakuna time ya mediocre. Mediocrity itakukill. Hii word itongaje? Itonga extraordinary. Naona ordinary ni kila mtu. Ordinary ni kila mtu. Lazima kuwe extraordinary. Naona hiyo story? Sasa nimeanza story nyingine tena. Extraordinary ni different kind of breed. Juu ordinary ni kila mtu. Kama statistics wasema hivi, wase wa dosi states, the super super rich ni 1%. Au ni kina Bill Gates, kina Elon Musk, kina Warren Buffett, kina Mark Zuckerberg, kina umse wa Google nimesahau jina yake. Au ndio wase 1%. Alafu na kam 5%. Sijui ni wase ka si wengi sana by the way. Alafu kwa population yote mse who make six figures, six figures ni $100,000 US a year, kitu kaa hiyo six figures ni kaa 20%. So imagine watu 80% au make less than six figures. So kuna wase wengi maskini than wase wadosi. Unajua kwa nini? Wase hupenda kuwa ordinary. Msema mazee kuna kitu kaa hiyo. Extraordinary. Lazima kuwe extraordinary. Hivyo ni mwisho life yangu. Unaona kila kitu ni extreme. Uliza Ibra, uliza Ibra by the way, muulize. Si amekamuku hivi muulize. Ibra ni YouTuber mkubwa. Unaona 100,000 subscriber. Muulize. Kuja kwa hao mimi na lights. Na hii setup hapa sasa hii. Hii nimebuy kila kitu peke yangu. Hii ni kamera moja tu. Moga extraordinary kila kitu. Ukinipatia job 110%. Ala to 120%. Kwa nini? Msewa Eastleigh bana. Kwa nini nitoka wapi kwani mimi? Eastleigh. Kwa ama unafikiri Eastleigh ni sijui ni how big ma 4 bedroom house? Hakuna kitu kaa hiyo. Unaona? Eastleigh ni ma 3. Unaishi kwa maybe 2 bedroom ama 1 bedroom. Na mbuyu na mother na kila mtu. Mkiamka hivi hata huwezi kaa kwa hao juu haitoshi. Kuna bed kwa living room, kuna bed kwa kitchen, kuna bed kwa, unajua historia ya Eastleigh? Mnabuy maziwa mbili na mkate mna share. Hiyo nini, hiyo maji na kama ni maziwa na mkate, hiyo maji na unajaza maji ndio chai kuwe na maziwa. Alafu ni funny, niko na wish ati ni get maziwa poa, sasa nimekam hata sikunywangi maziwa siku hizi. Niko diet. Kitu funny mzee. Unatembea, maisha ni ma 3. Unaona? Siku hizi ni Audi. Eh? Unasikia Kibe na kushow sijui Mercedes S Class 550. Naweza buy hiyo gari nikitaka by the way. Ana nakupatia hint, nimebuy gari jana. Ndawashow hiyo video. Nimebuy gari jana, usikii? Gari mpya na gari mbili sasa hii. Sijaibuy peke yangu, nimebuy na kampuni. Ina make sense kwa show story. Wacha hii story, hii video ilikatika. Nimeanza story nyingine tena. Nakata hii video saa hii. Lakini naambia tu wase uko kijana, kama uko mtaani, utakuja States. Njia ya kwanza, green card. November, December, apply. Alafu njia ya pili, unaweza kama kutembea hapa hivi kwanza. Kama kutembea kama ni visit ya 2 or 3 months hivi ama 6 months, tafuta chuo, enda huko physically, uongee na ma advisor, uapply, alafu uache kila kitu imeseti, alafu rudi mtaani. Ni mzuri kurudi mtaani by the way, ndio usiharibu rekodi yako na watu uhamiaji. Alafu nione uchange status, alafu come chuo. Ukikam chuo itakuwa hustle, si rahisi. Usidhani ati mtu ukam tu, nani wadanganya hiyo story by the way. Ati msee ukam tu States alafu unakuwa mdosi. Hakuna kitu kaa hiyo. Hakuna kitu kaa hiyo by the way. Au unakuja hapo uta hustle. Lakini hiyo hustle ndio poa, inakufundisha, inakubuild character. Unaona? Mimi sijai do MC job tangu 2012. Nimekuwa small business owner. Nimelearn business, yani uko na steroids. Lazima ulearn juu, lazima ujue utalipa taxes. The first 2 years ndio owe taxes. Mob mazi. Unaanza business na loss. Truck yangu ilikuwa 1989. Ndawashow picha, sijui kama hiyo picha niko naye. Labda iko Facebook yangu. Ndawashow picha hiyo truck yangu. Ilikuwa mzee, ilikuwa the oldest truck in the industry. Hata huyu Brad, huyu best yangu, huyu millionaire, ndambring umuulize, ndamuuliza, alisema kwanza tu do video mob na yeye. Alibambika na ile video ya car wash ile juu nyo sema mmewatch sana. Ndio pia ana subscribe by the way. Ni subscribe pia, millionaire. Kwanza msaada nipeleka place mob sana. Kuna place nyingine au na golf course nyingine, au wase wote on Sunday wanakam na Lamborghini. So unaona Lamborghini kama 30 kwa parking lot. Kuna wase wadosi wewe unasema nini wewe? Alafu saa tu wanakam na Maferrari. 30 Ferraris. Kila msee huko ni mdosi. Huyo msee unaweza ongea na yeye hivi akupatie job on Monday ukuwe millionaire. Ka joke.
Hata uniambia, "Are you from Africa?" Eh, get us a non-profit, we'll contribute. So bani ile haiwezi kupatia ganji, asema, "We'll give you money, go to Africa, feed people, as long as tupatie hiyo report na tumake a video." Kwa sababu unajua kitu na explain kitu, ukilipa, ukidonate kwa charity hapa US, kama kuna business, ni tax write off, haulipi taxes, unakuwa tax exempt. Hata vile mubuy mavitu, by the way, unacheki vile mubuy mavitu hizi makamera kamera hizi, most of them ni tax write offs. Zingine ni kama ukitumia credit card unapewa cash back. Mu get do ya bure juu ni kitu just by doing business. Alafu juu si kitu naweza file kama income yangu na buy nayo vitu, alafu na write off vitu zinasaidia business. Naona kama nikibuy furniture, nikibuy computer, nikibuy cell phone, nikibuy hizo ni ma tax write off. Hii ni story ingine pia ndawaambia. Kuna watu wanajua vitu mob kuniliko. Mimi naongea tu ile personal experience ya business. Sawa se. So msiseme ati Albo ni accountant CPA. CPA inamaanisha nini? Certified Public Accountant. Eh, kitu kaa hiyo. So kama uko mtaani msee, kama dream yako ni kuja States, acha hizi story ati ni host. Mimi siwezi kuhost saa hii, by the way. Na familia, unafikiri wife atakubali stranger kamko hao na tuna watoi? Hakuna kitu kaa hiyo. Unaona? Hii hao iko boom. Alafu kuna mother na mbuyu wako hapa. Hata kama sijawashow, mi family mzima iko hapa, nile bring kila mtu. Hiyo ndio achievement. Niko na wish kitu kaa hiyo, my dream. Dream yako ni valid msee. Kama uko mtaani, mimi nilikuwa industrial area. Napanda bike kwenda job. Alafu multiple hauliers ikamove kwa Embakasi. Bali kwa napanda bike. Naishi Umo 2. Umo ine, hapo ndio place ya mwisho niliishi before nitoke. Unaona hizo maplanes zikifly fly kila siku, sema one day ndapanda hiyo plane. Nikapanda hiyo ndege kuja huku hivi. Unaona hiyo sasa? So na encourage my boys mazee, we sema goal yako. Sema mimi nataka kwenda States. Why do you want to go to the States? Kwa sababu nikienda States nda make life yangu vile nataka. Kuna something na happening in Kenya. Sijui ni gava, sijui ni colonialism, sijui ni nini. Msa kingeuka hivyo, hata sijai understand hiyo kitu by the way. I'm trying to, na book nasoma, lakini ndawa show. Kuna vile Europe you get resources from Africa. So vile wali colonize Africa, hawataki Africa iendelee. Juu Africa ikiendelea, itabidi wa buy nini goods and services expensive. So what they do, wanatry to keep economy ya Africa ikuwe broke, ndio wabuy vitu zao cheap. Na hiyo story imeanza sijui ilikuwa na explain hizi vitu by the way, si ati story za Illuminati, ni vitu mutra kusoma soma pia, mutra understand hizi vitu za world. So ndio story sasa. Naona wase work hard. Sema niko mtaani, nauza mei, usitafute job at serikali, wewe uze mei. Kiuza hiyo mei, unajua una learn nini? Una learn business skills. Utazi need. Alafu sema na come States. Ukiinvite kuja States, wewe kuja. Enda embassy. Ongea poa, usiende uongee tu ujinga ujinga ni kama wasoga entitled. Ati inafaa tu nipatie kitu juu unanipatia. Hakuna kitu kaa hiyo. Ma subscriber mimi ninapatia vitu. Ningetaka kumake do ya YouTube, napatia vitu. Nini wase wangu? Lakini naongea tu ile general, ile general. Unaona? Work hard tu, focus na dream yako na utaiachieve. Sikudanganyi. Nasikia vile Kibe sema hizi vitu Kibe. Kibe si ati anasema uongo. Kibe ni mzae, ako na experience. Ako how old? Anasema 40 40 something. Eh, ako na experience. Amejua hizi vitu. Ana msee mzee, mimi nakwambia if you want to learn something from somebody, learn from somebody who's doing it. Una kama Brad. Brad amenifundisha biashara. Ameniambia, "Albert, there is good debt and bad debt. Bad debt is consumer debt. Good debt is business debt." Kaniambia, "You know what? I'm a millionaire. On paper." Wewe wacha tu. Hata sitaki kuongea mob juu ya watch channel. Ndio mko namuuza. Kwanza naangalia kilami. Okay, sawa sawa. So ndio hivyo mazee, work hard. Work hard. Si ati kila siku work hard. Wasema don't work hard, work smart. Ni ukweli by the way. So ndio hivyo, so mazee nashukuru sana. Thanks for your support. If you have any questions, comment down below, like the video, share with your friends and your enemies too. And I'll see you next time. Peace. I'm out.